Yanga kuona timu yao na timu kwa pamoja hapo hapo. Swali la pili, karibu Zai.
Semaji, press ile iliyopita ulisema Yanga bado wachezaji wawili wa kimataifa.
Yeah.
Namba 6 tayari, Fred Ngoma japo hujazungumzia hapa. Bado mwingine ambaye pia ni wa kimataifa au tayari mmemaliza?
Hatujamaliza usajili, hatujamaliza usajili ndugu yangu Zai, usajili bado kabisa. Na kwa taarifa ambayo jana ameizungumza pia rais wa klabu, maana yake usajili bado. Yaani bado. Mimi mwenyewe nilikuwa najua tumeshafunga funga, lakini bado usajili haujakamilika. Msimu huu nimejitahidi sana sana, kama mmegundua sana, friji langu linatunza kidogo vitu. Kwa hiyo nataka Mwenyezi Mungu anijalie pia hapa mwisho panapoogopesha nisiseme lolote. Tumeshamshusha Fred Ngoma, na huyu Ngoma huyu tumewaambia huyu ni kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. Sio kama mnaelewa vizuri. Ni kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. Sasa inabidi uwe mtu unayejua mpira, shirikisha labda wakubwa waliokutangulia kuona jua, watakueleza maana ya kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu anakuwa kwaje. Ndio kuna vitu ukiambiwa inawezekana umri bado. Tafuta kama mna wazee bado, mna baba wakubwa nyumbani, waulizeni hilo swali. Ukisikia kiungo wa chini uwezo wa juu, maana yake nini? Atakutaarifu kwa ufasaha. Huyo ndio Fred Ngoma. Fred Ngoma yuko tayari hapa na train na timu, na kesho atakuwa kwenye safari kuelekea Ushirombo. Kwa hiyo wana Ushirombo watapata nafasi ya kumuona Fred Ngoma akitrain kwa mara ya kwanza mbele ya macho yao. Kwa hiyo usajili bado. Na usajili bado maana yake sio kwamba tutachukua muda mrefu hapa. Tunataka Mungu akitujalia kheri na uzima, tarehe 12 Yanga yote iwe tayari.
Tarehe 12.
Ndio mipango yetu. Mungu akitujalia kheri na uzima, tarehe 12 Yanga yote iwe tayari. Hao wapya wote wa zamani wote tuwe tayari kwa ajili ya kufungua msimu. Ndio Jadu, karibu.
Kuelewa semaji.
Swali langu kwanza ulikuwa ni la timu, lakini hapo hapo pia nilikuwa na swali kwenye ishu ya usajili. Baada ya kilele cha wiki ya maandalizi tarehe 9, 10, 11, 12 ni tarehe Kariakoo ambao pia itachezwa Zanzibar. Kuna muda mfupi tu hapa. Ni usajili ndio bado sio tayari ama ni utambulisho? Na kama ni usajili, hauoni muda uliobaki huo mdogo, alafu bado hamjaleta mtu?
Kwanza unajua faida kubwa ambayo tunaipata sasa hivi timu za Tanzania, na sijui kama waandishi mmefanya research kujua hili jambo. Most of the players ambao tunawasajili wa kimataifa, timu zote, most of them tunawatoa kwenye pre-season wakiwa kwenye timu zao. Sababu sisi ligi ilichelewa kuisha, ule muda ambao sisi tunatwanga huku timu zilikuwa ziko off season. Kwa hiyo timu nyingi zimerudi kwenye maandalizi ya msimu. Kwa hiyo sasa hivi ukinegotiate na mtu, ukimchukua mchezaji, haumchukui mchezaji mwenye kitambi kwamba katoka holiday. Tayari ameshaanza maandalizi na timu yake, wewe unakuja kwa mfano kuna huyo ninayekwambia mmoja huyo yupo tu.
Yupo Tanzania.
Tumempa mechi zetu 5 za kwanza. Yeye anazifanya hivi tu. Huyo ana train kwa kompyuta huyo. Sio mzawa. Ana train kwa kompyuta. Alafu wewe swali lako tushafunga usajili wa wazawa.
Semaji
Tushafunga dirisha la usajili wa wachezaji wa ndani. Kwa taarifa niliyopewa tushafunga.
ndani nyumbani.
Ndani tumemaliza. Sasa hivi tunachukua watu wa nje kuja. Swali lenu la pili, mbona idadi kama inazidi hivi? Wa kwenu? Ye tulieni, sisi ndo tutachukua afu jinsi ya kuwatumia. Ye tulieni. Lakini bado na kimahesabu, nataka niwaambie kimahesabu naona bado wawili. Mwanzo ilikuwa bado mmoja, lakini kimahesabu naona kama bado wawili. Jambo liendelee.
Hapo usemi.
Tushasema sisi msimu ujao hatucheki na kima. Yaani huwezi kuambia watu mwakani tena afu ukaja kwa sura tu ya kucheka. Hatucheki na kima. Kwa hiyo tutasajili watu ambao na wenyewe mlengo ni huo huo. Tap tap kamba. Tap tap kamba. Yaani hakuna maelezo mengi. Tutasajili watu ambao na wao hawatacheka na kima. Yaani pap pap chuma. Chuma. Ama kipa kudaka Maputo hawa. Tutakutana. Wewe una swali bwana. Alafu wewe heshimu mkutano wa waandishi wa habari bwana. Wewe sio mwandishi bwana.
Acha waandishi waulize maswali yao ba. Twende. Ngoja aulize kwanza huyu.
Sawa, asante msemaji. Tumeona hapo umetangaza listi ya wadhamini
Wadhamini.
kilele cha Yanga Day na wako 9, lakini kitu cha kustaajabisha na cha kufurahisha kwa upande wenu, mna wadhamini watatu ambao wanafanya huduma ambazo zinafanana. Pengine mtueleze kulikuwa na ugumu ama changamoto kiasi gani wakati mko kwenye meza ya mazungumzo na hao watu kubageni ili pasitokee mgongano wa kimaslahi.
Kwanza nikwambie ndugu yangu, cha kwanza wadhamini wote wapo. Asikwambie mtu kwamba kwenye mpira hakuna wadhamini. Wadhamini wapo, ila nyie mnajiweka vipi kushawishi hawa wadhamini kuja, ndio ishu ya msingi. Yaani sisi Yanga tumejitengenezea daraja ambalo kila taasisi inatamani kushirikiana na sisi. Kwa hiyo hata wakiwa 10 wanafanya shughuli moja, as long as inayowakutanisha ni Yanga, wako na furaha. Imagine wewe ni kiongozi wa benki fulani, imagine. Alafu umekaa asubuhi, mtu uliye negotiate naye akutangazie biashara zako, unamkuta kwenye vichaka anafanya mkutano. Yaani kwanza wanawasha moto kufukuza nyoka, alafu ndo wafungue mkutano. Wewe ndio mkurugenzi director wa benki, unataka hao watu ushirikiane nao, inakuuma kiasi gani? Alafu hujakaa sawa kiongozi mwingine ambaye yeye anaendesha timu Instagram na yeye anafanya mkutano wake anatangaza. Wewe kama mdhamini unajisikia tuwe tu unajisikiaje? Ndio maana ikitokea fursa ya Yanga wako tayari kufanya biashara, kila mtu anakimbilia, kwa sababu anajua pale Yanga kuna rais injinia, kuna makamu wa rais, alafu kuna kamati tendaji, kuna CEO. Unashuka unamkuta msemaji wa timu. Yaani vitu vimenyooka hivi. Yanga wanafanya mkutano, unakaa kwenye TV, mzazi hata remote unaiacha kwenye kiti, huna wasiwasi kwamba panaweza kutokea vurugu au pakazungumzwa mambo ya ajabu ya ajabu. For the first time jana Azam, mashahidi hao wamefanya mkutano, makameramani, maproducer wanakunywa maji na juisi tu, hawana wasiwasi. Lakini kuna timu nyingine mikutano ikifanyika, kameramani switch ya kuzimia kamera iko hapa, anything can happen, tap, matangazo yamekata. Wewe unakuwa uelewi, watu wameenda kula, wameenda kunywa, matangazo yamekatwa. Hawa wana siri sana. Nyie jana mmekuja mmeenjoy kila hatua, mmepitishwa safi, mnaona wagombea wanachagua wasimamizi wao, kura zinahesabiwa kwa haki, kila mtu kapata matokeo yake, walioshinda wameshangilia, walioshindwa wamesema tumekubali matokeo, tunakwenda kuijenga Yanga yetu. Wewe unapata wapi Afrika hiyo timu kama Yanga kwenye standard hizo? Kwa hiyo ukishakuwa wewe ni bosi, una kampuni yako, timu kama hii ikiwa na jambo lake unaenda tu. Ndio maana nikasema inahitaji taasisi imara, taasisi makini kuichagua Yanga. Ikiwa taasisi yako tu haieleweki, utaweka hela sehemu yoyote. Ndio kama hivyo sasa mambo yanakuwa hayaeleweki. Yaani wewe umeweka hela yako, alafu hela yako hujui kwamba hela hii inaenda kuliwa na nani. Ana ila huyu mwenye Instagram, ana ila mwenye vichaka. Yaani unakuwa uelewi. Umebageni na nani? Who is in charge? Nani ni wa kumuuliza jambo lilikuwa haliendi? Unakuwa hujui. Huyu anatembea na katiba, huyu anatembea na katiba yake. Yaani you don't know nani ni anaulizwa akitokea mdhamini jambo lako halijaenda. Lakini ukija Yanga unajua kama jambo langu halijaenda naenda kwa CEO. CEO nimeshindwa, nitaenda kwa Exxon atanielezea. Kwa hiyo standard ambayo Yanga tumeitengeneza inavutia wadhamini wengi kuja kushirikiana na sisi, na tunawakaribisha wengi zaidi, kwa sababu hapa ndio mahala pekee ambako unapata cover. Imagine leo wadhamini wamekuja hapa, waandishi wote mmetulia, mmewasikiliza, wameongea mambo yao. Tintajie timu nyingine ambayo inaweza kumpa mdhamini platform ya press kama hivi akazungumza. Kwanza anayeendesha press ni nani? Ndio swala la kwanza. Anayemwalika mdhamini ni nani? Na nitumie fursa hii niseme hapa hapa kama mwenyekiti wa wasemaji Afrika. Hii ni muhimu nikalisema, maana limetokea hapa. Tafadhali wadogo zangu mliopata nafasi ya kuwa kwenye idara za habari mbalimbali, fanyeni kazi kwa taaluma, acheni uchawa. Fanyeni kazi kwa taaluma, acheni uchawa. Haiwezekani mwenyekiti wa klabu anazungumza, vijana wa habari wote hampo. Hii haikubaliki. Haikubaliki. Fanyeni kazi, acheni uchawa. Nyie mmeajiriwa na hizi taasisi, tumikieni taasisi, msitumikie watu. Haiwezekani na haingii akilini Engineer Hersi awe anafanya mkutano alafu msemaji wa timu watu wangu wa digital hawapo. Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo nitumie fursa hii kama mwenyekiti wa wasemaji, cheo kinaruhusu kuongea hili jambo, nitawafuatilia. Acheni uchawa kwenye kazi. Kama mtu anaongea mpeni platform arekodi. Na mwisho, kama mwenyekiti, page yangu ina followers 4.6 million. Kama kuna mtu anafanya mkutano anakosa coverage, antumie material, nitapandisha mimi kama mwenyekiti wa wasemaji. Kama kuna mtu anataka kufanya mkutano unahusu mpira, sitaki mtu anyanyaswe, nitumie mimi picha zako nitapandisha kwenye peji yangu, nitaelezea vizuri kwamba fulani anafanya mkutano, maelezo ni haya.
Kwani kuna mtu ananyanyaswa?
Ndio maana nimeweka kama mwenyekiti wa wasemaji. This is very sensitive part ambayo inanihusu. Maana jana kwenye group nimeona maswali mengi, nikasema nitaizungumza kama kiongozi wao.
Na kuhusu press release.
Nitawafuatilia. Acheni uchawa, fanyeni kazi kwa ajili ya taasisi, sio kwa ajili ya watu. Kama watu wanagombana, we ripoti kote. Wewe jukumu lako sio kuchagua nani ipo sahihi, wewe ripoti kote, ripoti huyu, ripoti huyu. Nasisitiza, nitawafuatilia vijana. Badilikeni. Swala la mwisho kama lipo,
Semaji, vipi kuhusiana na taarifa ya kombe limepatikana au?
kombe lililoibiwa, kombe halijapatikana bado. Kombe halijapatikana bado, na nisizungumze mengi, ili kombe itarudi. Litarudi na uhakika, kombe itarudi.
Tarehe 12.
Litarudi ili kombe, msiwe na wasiwasi. Karibu.
Swali langu pia hapo hapo, kombe liliibiwa kwenye mazingira gani? Labda wakati wa paredi au ilikuwa?
Kombe limeibiwa kwenye paredi.
Paredi lenu la kwa
Hatujui sasa. Lakini limeibiwa kwenye paredi.
kwenye ile harakati za kusherehekea uhuru.
Nisikilize mimi, kwenye paredi ngao yetu ya jamii imeenda.
Karibu. Si walifika hapa?
Ndo nasema ngao yetu ya jamii imeenda, lakini jana usiku baada ya taarifa ile, wazee wangu wa Yanga wameniambia kombe itarudi hivi karibuni.
Ali hapo hapo, pengine labda nini kinaendelea sasa hivi? Labda mshafikisha kwenye mamlaka husika?
Mamlaka gani? Yaani Yanga kombe itarudi dada. Sisi Yanga wenyewe ni mamlaka tosha hapa. Kombe tushalishinda uwanjani, litarudi tu. Manta hofu. Ni jambo la muda, kombe litarudi hapa. Kama lilichukuliwa usiku itarudi asubuhi hapa. Kwa upe wote mnaliona, sio na mashaka. Hii Yanga Afrika hii.
Kwa namna ambavyo tunawasikia mnazungumza na mpaka slogan ambayo mmeweka kuelekea mwakani tena, inaashiria kwamba sio imani ya dabi tu, bali ni imani nyingine ya msimu ujao.
Mwakani tena hiyo.
Kipi ambacho kinawapa imani kubwa? Usajili mliofanya kwenye